Asifiwe kanisa. Nimesimama kuyasema matendo ya Bwana tena. Ninamshukuru Mungu. Ilikuwa ibada ya kula mkate wa uzima. Nilikuwa na mahitaji mawili, nilimwambia Mungu anitendee kupitia hilo kongamano. La kwanza nilimwambia Mungu afungue uchumi kwa mume wangu, maana alikuwa na changamoto kila akienda kazini kulikuwa hakuna pesa aliyokuwa anaipata. Namshukuru Mungu alinitendea, nilisimama Jumapili hilo nikalisema. Lakini baada ya kusema, mtu wa Mungu alituombea wale ambao tulisimama kushuhudia, akasema nafungulia miujiza mingine tena. Nilimwambia Mungu umenitendea hili, lakini kuna moja nilikwambia, nilikuwa na hitaji la kuponywa. Nilikuwa na kama mwezi mmoja nilikuwa nasumbuka na tumbo changa chini ya kitovu.